Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya, kujalikana tena mahali patukufu kama hapa, tusema alhamdulillah. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi Mola tupe husnul khatima inda al-maut. Na kila mwenye matatizo ya Rabbal alamin Mwenyezi Mungu atatulie. Tukiwa leo tuko katika 20, tukiliaga au likituaga sisi kumi la pili, ifikapo magharibi usiku wa leo ishaingia itku minan nar. Allahumma ja'alna min utakaika minan nar. E Mola tuokoe na moto. Tafsiri fupi, tuko kumi la rahma lishakwenda, la maghfira tushaliaga lishatuaga. Sasa ni kumi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifunga masombo, bala bado hujachelewa katika ibadati. Ikiwa hili kumi la mwisho utajikaza kisawasawa. Lahdha moja ambayo kwamba sana hupenda kuitoa, jana nilitoa katika fikra yangu, yani sisi hii hatugusa sisi wenye kuzungumza sana. Ikifika kwamba kumi la mwisho utaona kila darasa ukienda jamaa usema kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoki msikitini mpaka ile Idi iandame. Lakini katika uchunguzi wangu sijaona hata mwalimu mmoja miaka kale akakaa msikitini yeye. Sasa ustaajabu, husema hadithi yeye mwenyewe hajaifuata hata siku moja. Kama wewe usifu dawa na wewe mwenyewe hujaila ile dawa na una ugonjwa kwa hapo. Kwa hivyo kunena na kutenda vitu tofauti, manake sio kila kwa mara tusangamaze vidole wenye kusikiza, la hata si wenye kusikia pia kwa mawaidha lazima. Ndio utasikia usiku awala bitaqwallah, mwanzo najusia mimi nafsi yangu, kisha nahusiana nyinyi. Ni kweli hadithi kama hii iko, lakini kuitekeleza na malimwengu yaliyokwenda sasa ni magumu. Kwa hivyo kama ni magumu, usiwaelekezanda wale ambao kwamba ukawalaumu. Wengine wanavyotoa hutoa kwa kuwalaumu kama kana kwamba yeye mashallah ashakaa labda pengine Ramadhani mbili tatu, ikiingia 20 tukawa hatumuoni tena yeye mpaka Idi kwa sikitini tu yeye. Haijatokea. La aghlabia sisi ni kuenda kuswali kiamu laili, tukatoka zetu, kila mtu akaangalia majukumu yake. Inshallah ndio kuona Mtume khawaisi zake ni ngumu sana mara nyingine kuzifuata. Fikiria mtu alikuwa na wake zake, si mmoja, si wawili, si watatu, akawata kila kitu, na yeye ni mtu ambaye kwamba maasum, hana dhambi wala hana kitu chochote, lakini ni yale aliyosema afalan akuna abdan shakura, katika kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atungeunge kwa kuzungumza zungumza, yatuathiri sisi pia wenye kuzungumza, tujaribu tujikaze hata kama siku mbili tatu, ingawa tukae msikitini tu inshallah. Tukiendelea katika maradhu rain, maradhi ambayo kwamba sadaul qalbi, wengine waita kushika kutu ule moyo, maradhi ambayo kwamba yana mambo ya ukhrawiyan wa duniawiya, ya kiakhira na kidunia, maradhi ambayo kwamba hufunga ya kaziba kama tulivyoeleza jana, ukawa lile la sawa hulioni. Na hii ambayo kwamba yatukulia sana katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine wasema tafsiri hii yaingiana hapa, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Kisha atamwambia lima hashartani a'ma, atamwambia Mwenyezi Mungu, mbona untufufua sisi ntongo? Atasema kadhalika atatna ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Sasa wengine wakasema baadhi mufassirina, hii fanasitaha manake moyo wako uliingia na rain, uliingia na shaka, ukaingia na mambo ambayo kwamba ukasusua ule moyo mpaka ukazisahau, na kwamba kufufuliwa tongo si tongo wa mato. Hapa Mwenyezi Mungu kutaka kupendelea ni kuna tongo wa moyo.
Tongwa moyo maanake haki huioni wala mawaidha huyasikii. Na mwanadamu akifikiria haji kama hiyo, kile chombo chake huwa kimesusua, kimezibana mpaka haoni tena. Kwa hivyo mwanadamu ukimwona pale wafanya uhuni ama ufisadi ama maasia, huwa kile chombo chake kimeziba, hakisikii mawaidha. Ile arrana kalla barrana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Ma kanu yaksibun, wanazuoni wakatafsiri tuna yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyachuma ni istimraru ala dhunubi, kuendelea kufanya madhambi. Mwanadamu hakuna sokosi, alkamalu lillah, imewekwa toba, watu watubie. Ndipo pale ambao ufanye madhambi kisha ukitubia pale pale ingia kitone keusi, ukitubia hurudi ikafutika. Lakini tatizo ambao kwamba tunalo sisi ambao kwamba ndio aya yapijiliza hapo sana, istimraru ala dhunubi, wewe waendelea zaidi kufanya madhambi. Ukiendelea zaidi kufanya madhambi, ule moyo sasa wabeba zile kutukutu. Ukishika zile kutukutu ukiingia, ndio pale kalla barrana ala kulubi, hausikii tena mawaidha. Hata ukatastajabu, huu kijana cha nani? Hasikii, bali mwisho utamtukana, huyu mwana haramu huyu, sema hakuadhiniwa huyu, utasema hakuadhiniwa, hakukimiwa, utamsikiliza kila maneno, lakini ni moyo. Na tukasema jana, wala wengine ule moyo ni msukumo kutokana na wazazi, pengine ulezi wa wazazi hawakumlea kwa njia inayotakikana. Sababu mwanadamu akizaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, mtoto akizaliwa ni kama ardhi ambayo kwamba iko safi kabisa, moyo wake mweupe, hana makosa yote. Chochote anachokitia tape recorder, chochote anakitia yeye kwa ule mtoto, yakishika moja kwa moja 100%. 100%. Jana ni katika kuangalia mashindano yale katika mitandao ya Tanzania, kuna mwanamke mmoja ameonesha hata sura zake, nafikiri kwa kiitwa Mariam Mama Zainab. Yeye sasa yosomea PhD, doctor. Ameeleza kisa chake ambapo kwamba ya asili yaingiliana na mawaidha mpaka kalia. Mamake alikuwa kiitwa Mariam, alikuwa ni mwalimu wa skuli. Asema mamangu amenilea mimi, angalia mtaja mama. Unajua mama si rahisi kumtupa kijana. Baba mara nyingine don't care, akishakupata mke wa pili, akishakupata mpia mpia, ile ya zamani haikuwa kando. Na akimtukia yule mama aghlabia humtukia na kijana. Sababu huwezi kupenda tunda ukautukia mti. Ukipenda tunda la mtiwe utaupenda, ukitukia tunda na mti utakisha kutukia mti na mtunda pia utatukia. Huyu mwanamke ana miaka 35 sasa. Asema miaka mitatu ashahifadhi Qur'ani juzu moja ya amma. Asema mamake mwanzo alipomzaa wale wana tabu, alikuwa akiwapeleka madrasa inaitwa madrasa, mpaka hiyo madrasa nimehifadhi mimi, inaitwa Madrasa Falah, iko pale pale Dar es Salaam. Akaiwampeleka ni mdogo, hakumpeleka mwanzo mashule, akampeleka kwa sababu asema huyu yuko safi. Kisha na ndugu zake wote mwanzo wanne, watatu wote hafidhul Qur'an na mmoja wa kiume pia hafidhul Qur'an. Asema mamangu alikuwa tukiona kama yotuonea, mamangu alikuwa tunaona kama yotuonea, lakini leo ndo namkumbuka mpaka yualia huku aonesha picha mamake, aonesha naye na mamake alikuwa yuko hapo. Asema mamangu yosomesha private, mimi nasomea governance serikali. Mamangu akasikia uchungu, kisha kanipeleka school. Maana yake alazimisha watu wasome dini, wasome na dunia. Akatoa, asema mshahara wake akitoa katika bahasha akiletewa yukukuta hivi, hakubaki hata shilingi 100, awapeleka watoto wake shule. Baba hata utamsikia hatajwi, amtaja nani? Mamake. Unajua nusu mwanadamu kiungo chake kikubwa sana chatoka kwa mamake, kwa sababu amekaa ndani ya tumbo la mamake miezi 9. Yuala chakula cha mamake, anwa maziwa ya mamake, zile nyama za mia kwa mamake ndani. Wewe unakwenda kutia mbegu tu ukaenda zako, pengine mvua inyesha ikunyesha, pengine ile mbegu imeharibika, wala dhalina amin. Ndio kamaona sasa utamwona aghlabia, ukifuatilia katika tarikhi kwetu kote mitaani, watoto wote wahangaika wamebakishwa na mamao. Semeni ule ukweli. Mababa zetu wengi tumeona mitaani kwetu, ndio kuna watoto wankuwa vitwa maji. Baba tawa huyu atazaa tawata, tawa huyu tawata tazaa, hajui zile mbegu Na zile nyoyo yaziharibu, yazifanya zishike kutu. Ndio kwa mwana watoto wengi hawana ile insafu na babao. Asa kisha kumwata vile, lakini utamwona mama hawezi. Kuna mama akamtupa kijana chake, ataona leo baba hamwangalii. Utasikia huku ukitembea wewe, kama sasa Ramadhani tusikia pigwa masimu wengine, manake watu waona sisi hufanya kazi labda za nje huko, huletwa sisi zile zaka tusigawanye. Inshallah kwa milimi yao Mwenyezi Mungu atuletee tusigawanye kweli. Atakwambia huyu kijana hata babake hana habari naye, ni mtungu sana shekhe, watu watamani kijana hana habari naye, amemtupa huyu kijana. Lakini je, ukimuuliza yule mama, mama kwamba mimi naye kakarai sasa, nafanya viazi, nafanya mahamri, napeleka dukani kwa Abdul Store, kwa nani kwa nani, amlisha kijana chake. Shafahamu? Sasa na mtoto mpaka apate mwongozi ya baba na mama. Huyu mwanamke basi akawa amehifadhi Qur'ani, sasa yuko PhD. Ona mama akumbuka fadhila za mama, alimtia madrasa, hakumkhini. Lao kama angelikuwa amekhini hangemtaja. Kwa hivyo kuna watu wengine siku ya kiyama watasimamishwa na watoto wao kwenye koti kuu. Hiyo nataka mlijue. Sisi mara nyingine tukana vijana za watu hapa, pengine si wao, wazee ndio waliosababisha hivi vile. Watakwenda kusimamishwa koti kuu ya Mwenyezi Mungu, kijana mshtakie babake kwa Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbi, huyu babangu kweli, lakini alikuwa hata habari na mimi hana. Hakotele kwa mimi ndo nikawa kadhaa nikawa kadhaa, mshtakia sasa. Sasa hiyo jaji kutoka siku hiyo tutajua inshallah, siwezi kuhukumu mimi hapa. Na katika ile barana kathratu dhunub, madhambi yakiwa mingi ndio ile rana. Kwa hivyo katika zile makanu yaksibuni istimrar, na hunu moyo ukitaka kufanywa ilaji yake ngumu sana. Mfano kama wafanya mazoezi ya mayoga, hata mimi nijaribu kuingia ingia kidogo kufanya kazi ya mayoga, yule unavyomwona mwanzo anavyofanya mayoga, kile kitu anavyokibendrisha na ule nini, usema ukianza siku ile ile moja ukitaka kumfuata ule unaweza ukavundika mshipa ama mfupa ukavundika paa kwa huinuki tena. Kwa vile yule hakuwa vile, alifanya riadhati, alifanya nini? Mazoezi, mazoezi pole pole pole. Kwa hivyo hakuna ambao kwamba hawezi kufanya mayoga, ni kutaka na kutotaka. Maana kusema hivi, maanake moyo wako lazima uzoezeshe ibada, haswa hizi sunna tunazozifanya, sunna tarawehe zile raka nyingi, swali vile vile. Usifuate moyo wako kaunchoka, usijisikie kuchoka, kwa sababu ule moyo uko katika mazoezi. Huwezi kwenda kucheza fainali wewe, au kuna mechi ngumu leo tumepambana, ama kuna ligi kali ya makombe, lazima kocha atafanya juu chini, players wote wenda mazoezi, na kama huendi mazoezi hata ni mkali gani utawekwa nje. Kwa hivyo na hii Ramadhani ndo mazoezi. Ukitoka katika Ramadhani ataka uzoezi ile ibada, ile rana itaondoka wenyewe, ile kutu itakatuka wenyewe. Ndio pale Busiri akasema an-nafsu katifli in tuhmilu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimuhu yanfatimi. Hii ni nafsi, hii ni nafsi, ndio hiyo rana sasa katika hiyo nafsi yako. Kama mtoto mdogo ukizoezesha kunyonya itanyonya. Wewe lao mamako hakukuatisha kunyonya, ungelikuwa mko hapa magharibi ikiadhiniwa na madevu yenu, mwenda kwa mama wataka kunyonya, nyonya liwa wala utaona aibu tena. Lakini ukaatishwa, yani kuasa ukaasikika, yani kuatishwa. Kwa hivyo na nafsi nayo ni kama mfano mtoto mdogo. Mtoto mdogo vile atakavyokuzoea, vile utakavyokumlea, atakwenda vile vile kwa kalenda zako, kwa kanuni zako, kwa sheria zako. Ukiregeza kamba pale, ndio ushammaliza ule mtoto. Ndio pale nikakwambia jana, sisi hatuna time ya ulezi. Ulezi tupeleka mashule, tupeleka kwa mayaya. Hivi kila mtu baba atatoka atakwenda kazini, mama atoka kazini, tunaona ni raha kumwata mtoto na yaya. Ndipo pale kisha na wewe utakuja kuatwa na yaya, ama utapelekwa jumba la chuda ukae utulie. Itakuwa yaja, sababu saikolojia yake ule mtoto waiharibu mapema. Hivyo tuwapendeni watoto wetu.
Kwa hivyo mtoto aghlabia kuharibika mara nyingine sababu ni baba na mama, au kaenda ukatafuta mama jidanguro wewe ndio likamzaa ule kijana. Atakapokuwa mkubwa ule mtoto atakutukana. Wewe mbona uko hivyo? Angalia uketi kama mama kwambia sasa oh, mamangu nimpataje na wewe mamangu hali yake ni ile na ile na ile. Kwa hivyo huwezi kumtaja mtoto kwa vibaya mara nyingine. Ni ujilaumu wewe mwenyewe. Ndio ule mbaniani mmoja alikuwa musia jamaa katika Uswahili. Unajua katika nini ukisoma hawa Hindu wa India, hawa Hindi wana akili kali. Haya maneno ni ya nukulu tu, sina uhakika. Nimsikia Alama Said Muhammad Albidi akizungumza darasani, asema wakati wake yeye alikuwa akifanya dawa akaenda mpaka Somalia, alikwenda mpaka India. Asema hafidh hadith alowapata katika ulimwengu mzima aliyetembea yeye, yani kiyeye hajafika upande wa Ulaya, asema ni India peke yake. Ukisikia mtu aitwa hafidh, si kuhifadhi hadithi 10 wala 100, amehifadhi hadithi kama 100,000 na isnadi zake. Laki hadithi, unajua isnadi ni kama mfano mimi nahifadhi ahabul hadithi ilayya asdaqu, mfano zile hadithi za kwanza wadogo, mimi sijui isnadi yake hiyo. Hiyo utakosema an fulani an fulani an fulani an fulani an fulani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa mtume. Isnadi yako sahihi? Naam, sahihi. Sasa anasema alikwenda kuona India. Yale maneno watu wakayafanya tashwishi, lakini sasa yuko yule ambaye kwamba Dr. Zakir Naik utamuona ni muhadith kweli, hafidh. Qur'an amehifadhi, zitabu zinne amezihifadhi, zitabu za kibaniani amezihifadhi. Sasa huyu baniani ana msemo alikuwa akimuhusia jamaa Mombasa pale, ambia sikiza bana, bana wewe kama anaweza kuwa bana basi kuwa bana, kama hawezi kuwa bana basi kuwa mtumwa, basi kuwa mtumwa. Maana yake sisi tutaona jamaa hapa kwetu mitaani, kwa kuwa wazee wao walikuwa wanasatwa wana nini, basi paka leo jigamba namna kitembea utembea kwa ziburi na shilingi 100 au 200 mfukoni hana. Yeye muungwana, hataki kufanya kazi, hataki kufanya, ajifanya mbana, kumbe si bana. Na tuma hapana tuma, yeye hataki kituma. Sasa bana anakuambia ikiwa bana fanya mambo mpaka wewe bana uite bana. Asi. Na ikiwa wewe si bana basi kubali kwa mtumwa, ujue bana huyu ni bosi wangu, kubali mimi huyu ni bosi wangu, ili upate kufanya bidii, ili upate kufanya morali. Hivyo sisi hujigamba. Sasa kule kujigamba kule na huna kitu kwa wazazi wako uliokuwa nao, yaingia rana. Ule moyo wako wafanya rana fi kulubi, waingia kutu, wasusua ule moyo, kisha wanza dharau. Mazungumzo hayo mpokuwa na Musa al-Kadhim asema hadithi mpokuwa na Mtume sana sema ya Hisham, alimwambia Hisham, au hallahu Dauda, Mwenyezi Mungu alimpa wahi Nabii Allah Daud. Sikiza maneno alayhi salam, akamba ya Daud, e Nabii Daud, hadhir wa andhir ashabaka, tahadhari, hadhir, tahadhari Nabii Daud, ambaye Nabii Daud na Mwenyezi Mungu, wa andhir ashabaka, wahofishe watu wako, an hubbi shahawati, kupenda matamanio. Maana dalili kubwa ya mtu kuingia katika ran ni shahwa zimekutawala kabisa mpaka umekuwa kama mnyama, ni ran. Ndio kaona pale mara nyingine unaweza ukasikia kisu ukashtuka kwamba jamaa bwana amemwingilia mnyama bwana, hamu zimemshika, ghariza ziko juu, saa imefika saa 6 kamili, risasi zitakutoka, ona hakuna kumuona, kamuona mbuzi akamshika mbuzi akamfanya shughuli zake. Ndio ile kukwambia sada alqalbi ghashiyat, moyo mfinikwa, moyo ushaingia ran, ushaingia suswa, shahwa imemtamania yeye, atakumaliza ile haja zake tu. Na ambao kwamba wanawake wako ambao kwamba oleolewa solewa, lakini akaona kukidhi kwa ule mnyama sonena sojua, muhimu ile ingie tu pale mahali popote, hapaangalii wapi. Kwa nini wanadamu kwa hivyo? Ashafinikwa ile akili. Ndio kukwambia maana arrain kalla barrana la kulubi, ni kama mtu kunwa tembo, hujifahamu, shizi limemshika. Sasa ule ajifahamu, ile shawa iko juu, shawa iko juu sana, mwanadamu hutoka kwenye Akatoka akaingia katika zaigh, akitoka akaingia katika rana, akafanya la kufanya, kisha baadaye akipatikana ashikwe tena. Sasa ndio hayo akamwambia, fa innal muallaqatu qulubuhum bishahawat, hunu moyo umefungamana na shahwa za dunia. Kulubuhum mahjubun an imkanu yaksibun, kulubuhum mahjubun, akasema nyoyo zao zimezuiwa. Yani watu wakipenda shahwa, wakitawaliwa na shahwa, zimezuilika, zimeingia kizuizi. Ndio ukimaliza wale mtafifina utaona kalla barrana ala kulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Kutakuwa kuna hajib, kuna kizuizi. Hivyo ina maana wewe utaikosa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiingia katika rana. Lakini mpaka tujue, tusikae sisi mara nyingine tukaolaumu vijana tu mitaani, utasikia wewe madarasa mtu tukana watoto tu, kuna kadhaa, kuna mpaka uangalie shekhe, tatizo nini? Ugonjwa huu utaondoa vipi? Ama tuseme tu tutukane watu tu, tutaketi vipi sisi ijtimaa yetu tuondoe haya mambo yaliyokuweko? Je, ameanza vipi asili yake? Kuna mambo lazima yafanywe. Tukimaliza hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Iyyakum wastisharu tam'a fa innahu yashubu alqalbi shiddatu alhars wa yakhtimu ala alqalbi bitibai hubb ad-dunya. Yote maneno hapa, tusiwe na tamaa, sio kwamba tamaa, yani usiwe na tamaa ya kutusa mpaka. Tamaa mbele, mauti nyuma. Ile tamaa pia ukiwa nayo sana ya kuingia katika rana. Asema fa innahu yashubu alqalbi, hudangamaniza moyo bishiddati alhars, kwa ile kuwa wanapupa sana. Wa yakhtimu ala qulubi bitibai hubbi dunya, kisha humalizika akawa mwanadamu hubbu dunya. Ndio Mtume sasa akatuambia hubbu dunya ra'su kulli khatia, ukipenda dunia ndio kichwa cha kila kosa. Inshallah haya machache tutazungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.